Pate tena stori moja nyingine hapa, tunaijua ile stori yetu ile. Siku moja ambapo mbuzi alikuwa anatembea tembea zake huko msituni, katika kutembea hapa na pale, anatembea anatembea. Wakati anatembea akakutana na simba ambaye amefungiwa kwenye banda la chuma, lakini simba amekaa karibu siku 3 hajala kitu, alafu amefungwa ndani na komeo, mlango umefungwa na komeo. He, basi wakati mbuzi anatembea akasikia simba anamwambia, "Mbuzi, samahani ndugu yangu, naomba unifungue, niko huku karibu siku 3 nakufa." Wewe wewe. Mbuzi akamwambia, "Nikufanye nini? Nikufungue hivi una maana mimi sikujui tabia yako ya kula wanyama wenzako, unafikiri sijui? Sikufungui. Basi simba akasema, "Haya bana, sawa, najifia zangu huku, fanye nini?" Mbuzi kama akaona huruma fulani hivi, akasema, "Una uhakika nikikufungua kwamba utanigusa?" Simba akasema, "Eh, nakwambia sikugusi." Mbuzi akaenda kushika ile komeo akafungua chin chin, kiroho kikamgunga dong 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 dong, ikabidi aseme hapana, sikufungui. Akawa anaondoka. Wakati anaondoka, simba akasema, "Kwa hiyo mbuzi, umeona mimi nife zangu tu hapa eh? Haya bwana, sawa, nenda zako tu." He, mbuzi akaingiwa na huruma fulani, akasema, "Una uhakika nikikufungua utanigusa wewe simba wewe? Una uhakika?" Simba akasema, "Sikugusi na kuhakikishia sitakugusa." Mbuzi akaenda akashika komeo akafunga chan chan. Wakati anataka kumalizia, roho ikamgonga tena dong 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 dong. He, akasema, "Hapana, hebu hapa hapa kwa Mungu kwamba hutanigusa." Simba akaapa, na kuhakikishia sitakugusa, yaani mimi unifungue tu niondoke zangu. Basi mbuzi akapata huruma, akabidi amfungue chen chen chen. Simba akatoka nje. Baada ya simba kutoka nje, mbuzi akaanza kuondoka zake. Wakati anaondoka, unajua mbuzi wakati anatembea akawa anajigusagusa, kwa hiyo harufu ikaanza kuingia kwenye pua za simba. He, simba akasikia harufu nzuri inamwendea, akajikuta anamrukia mbuzi pap. He, mbuzi akamuuliza, "Tumeaidiana nini? Tumeaidiana nini? Nilisemaje? Tulisemaje? Tuliaidianaje? Si ulisema utanigusa? Sasa mbona unanigusa?" Simba akaanza kusema, "Sasa mimi nina njaa, alafu unasikia harufu yako ni nzuri. Hapana, sisi tuliaidiana nini?" Kukawa na ubishi. Sasa kulikuwa na ubishi, kobe akawa anatembea taratibu, akaja pale akamwambia, "Jamani, kwa nini kuna ubishi hapa?" Mbuzi akasema, "Unamuona simba alikuwa kule kwenye keji, kwenye ile banda pale, akaniomba mimi nimfungue. Baada ya mimi kumfungua, tukawa tumeaidiana kwamba asiniguse, lakini mimi nimemfungua. Simba ameishia kunirukia." Kobe akashangaa akasema, "Simba anaweza kukaa sehemu kama ile? Haiwezekani." Kobe akamuuliza simba, "Simba, wewe unaweza kuingia kwenye hiyo keji hapo?" Simba akasema, "Ndiyo, nilikuwa huko." Akasema, "Haiwezekani. Wewe ni mkubwa sana. Ile keji ndogo. Hebu ingia nikuone." Inawezekana kweli? Hebu ingia. Simba akasema, "Angalia." Akaenda kule kwenye keji akaingia, akasema, "Ona, naingia kabisa." Kobe wakati anaenda ndani, Kobe akawa anamfuata nyuma, akasema, "Hebu ingia nione." Akawa hebu niangalie. Kobe akafunga ule mlango chin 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 chin. Akamwambia simba, "Wewe unatakiwa ubaki huku kwa sababu kama ukimla mbuzi ukimaliza utanikula na mimi. Kwa hiyo wewe kaa huko uishie huko." Ndugu zangu wapendwa, kwenye maisha ukikutana na mtu anafanya uovu ukakaa kimya, ukakutana na mtu anaiba kwa mtu ukamsitiri, kesho atakuja kuiba kwako. Ukakutana na mtoto wa mtu ambaye anatenda vitu vibaya, anafanya vibaya, wewe ukammezea, ukaamua kuacha. Tena huyo mtoto ukuta ni wa kiume, utashangaa atakuja kuoa mtoto wako wa kike. Jambazi atakuja kuoa mtoto wako. Uovu udhibitiwe. Wapo wale watu ambao wanaogopa kusema ukweli, wanaogopa kukemea dhambi kwa sababu hawataki kusumbuliwa, wanataka wahifadhi jina lao, hawataki kuonekana wao ni watu wabaya, wanataka jina lao lionekane ni wao ni watu wazuri tu. Sio sahihi. Uovu udhibitiwe.
Uovu usemwe hata kama hauko kwako. Sema, na unaposema unapunguza dhambi duniani, dunia isije ikaoza kwa dhambi. Jitahidi siku zote kuta mtu yote anatenda uovu. Nakumbuka tulipokuwa shule ya msingi, ukimwona mtu anaiba penseli, usipomwambia acha, akiiba ya huyu usipomwambia kesho atakuja kuiba ya kwako. Kwa hiyo jifunze siku zote kudhibiti uovu popote pale ambapo unatendeka. Na kutakia siku njema, Mungu akubariki sana. Bye bye.